Uvida.
Safari yetu ni kwele, tuko Mama Isala. Nikiwa mimi Manembo na pamoja Duge the Great tukiwa Mama Isala. Ni mwendelezo wa documentary ambao tunafanya makala tofauti tofauti kupitia YouTube channel yetu Uvida Channel. Leo hii hatuna director, hatuna muongozaji yoyote yule. Tunahakikisha tutafika kwenye maporomoko ya maji. Let's go together. Kwenye maisha nakusihi usikate tamaa, jaribu kupambana no matter unacho au hauna, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amemwandikia fungu lake na hujui fungu lako anakupa ndani ya muda gani. Nilisema lazima tufike waterfalls zilizokuwepo Mama Isala mkoani Manyara, wilaya ya Mbulu. Hivi ninavyozungumza nikiwa katika waterfalls kama unavyoziona Uvida YouTube channel. Leo hii tumetembelea huku, tumeweza kufika. Tuko watu wawili, niko mimi Bwana Manembo pamoja na Duge the Great. Hatuna mwongozaji, hatuna mtu yeyote ambaye aliweza kutusaidia kufika katika mazingira haya. Nachokusii, nachokuomba, endelea kusubscribe kupata makala tofauti, kupata vitu vya aina tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Manyara. Ni moja ya hatua ambayo tumeweza kutembelea waterfalls zilizokuwepo Manyara, mkoani Manyara, wilaya ya Mbulu, kata ya Mama Isala. Is very famous haya maeneo, hasa hasa kwa matunda, hasa hasa kwa vitu kuwa bei rahisi. Huku kuna ule mpangilio wa nyumba ambao unaitwa scattered house. Umeona pale nilikuwa nakunywa maji. Ni moja ya nyumba ambazo ziko mbalimbali kwa kweli. Keep subscribe, endelea kushare, comment Uvida YouTube channel, tusapoti. Tupate elimu kidogo kuhusiana na namna ambavyo waterfalls zinatokea, lakini pia inakuwaje kuwaje mpaka maji yanakuwa yanatiririka namna hii. Tuko na mtaalamu wa geography, ata explain vizuri.
Okay, kama tunavyoona hapa, that is waterfalls ambazo ziko maeneo ya Mbulu huku vijijini, wilaya ya Mbulu vijijini, mkoa wa Manyara. Kama tunavyoona, hii ni waterfalls na inatokea mara nyingi maeneo ambayo yanakuwa katika highland areas, kwa sababu Maeneo kama haya ni adimu sana. Ukiangalia kule juu kuna miamba mikubwa mikubwa ambayo ni igneous rock. Ni tofauti na zile sedimentary rock na metamorphic rock. Tupate elimu kidogo kuhusiana na igneous rock. Hii ni miamba ambayo inapatikana au inatokana endapo kunakuwa na solidification of molten materials. Unaona? Sasa kuna aina za spring. Spring ni nini? Spring ni water from the ground. Na force ambayo inaitwa hydrostatic force ambayo ina force maji from the ground kwa pia juu on the surface of the ground. Sawa? Ukiangalia kule juu kuna eneo kama lile pale, kuna waterfalls pale. That is knick point. Knick point ni eneo ambalo au ni feature ambayo inaonyesha kwamba maji yanafanyaje? Yanaporomoka. Pia hizi chemchem au hii source of waters inaonekana according to this igneous rocks, inapatikana endapo kunakuwa na jointed spring. Jointed spring ni aina spring ambayo inapatikana endapo mwamba utakuwa una be jointed, umepasuka. Sasa ukiangalia miamba mingi kule imepasuka pasuka kwa sababu kuna misitu hapo na inakuwa na shida kidogo kuelezea, lakini kuna miamba ambayo imekuwa be jointed kule ambayo inahifadhi maji katika nyufa zake. Sasa ile inapelekea expansion and thawing. Wakati jua linapiga sana mwamba unakuwa una expand, na expand inashusha maji. Baada ya hapo ukiangalia hivi hii source of water inatiririka huku. Ukiangalia hivi kunakuwa na channel ndogo ndogo ambazo zinapelekea maji kuingia huko bondeni huko. Na kwa sababu sasa hapa hakuna njia ya kupita, kwa kidogo tutapata elimu ambayo ni few knowledge. Kwa sababu sasa unashindwa kuelezea vizuri, kule kufika kidogo ni shida sana, lakini kwa machache tuzungumzie kwamba kuna feature mbalimbali ambazo unaweza ukaziona hapa kwa kawaida. Ukiangalia miamba imemegeka megeka. Kwa nini imemegeka? Hii imemegeka kwa sababu ya weathering. Kuna aina nyingi za weathering. Weathering inaweza ka take place due to erosion. Kwa kuna baadhi ya miamba ambayo imeporomoka kule imetengeneza smallest rocks kama hizi, kama tunavyoziona hivi. Na tumepata elimu kidogo kuhusiana na eneo hili la Mama Isala. Ukiangalia ni eneo zuri sana, lakini pia tulitamani sana kuwaonesha vyanzo mbalimbali vya maji. Lakini pamoja na hayo tumeona spring mbalimbali. Ukiangalia hapa kuna waterfalls. Pia tulitamani sana kwenda kwenye geyser, kwenye zile hot springs zingine ambazo zinapatikana maeneo haya, lakini kwa sababu ya time tuishie hapa, lakini siku nyingine tutawaletea makala tofauti tofauti mbalimbali ambazo ni good things. Okay, ni mimi hapa Duge the Great, niko pamoja na Manembo the King and this is how we do. Usisahau kusubscribe Uvida Online TV, na hapa ndo mwisho wetu.
Uvida